A new day, it's a new week. Welcome you back here. Tuko hapa guys, tuko maeneo fulani, tunawapenda sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Tuko na mrembo hapa ambaye ni Maureen, atakuwa anawaelezea who is she, atakuwa anawasalimia guys, mstay connected, mlike video na msubscribe guys. Karibu sana dada yetu.
Asante sana.
Yeah.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Maureen Muadia Msambi. Mimi ni Mluhya. Nimezaliwa Kibra. Nimesoma Bagadi Primary. Mimi ni family, tuko familia ya mtu sita. Lakini hiyo familia ilikuwa familia ya mtu poa, tulizaliwa poa. Ikakuwa hivyo shule, familia haijiwezi, shule pia unajua haiwezi kuwa pia. Nikang'ang'ana na shule nika drop nikiwa class 6. Nikaamua kutafuta maisha. Sababu maisha ilikuwa hapo ngumu. Mama tu ametulea akiwa single mother. Tuko wengi. Nikaona masomo pia bado. Nikarudi kwa street. Kurudi kwa street nikaona hii maisha juu nimejaribu pia. Nikaamua kutongozwa pia. Nikatongozwa na mjamaa fulani. Alikuwa anakaa tu mjamaa mpoa, mgentleman. Juu ya ile shida tuko nayo ama hiyo maisha tuko nayo ngumu, ikakuwa nikubali vitabu zake, nikaingia kwa vitabu zake, akanitongoza.
Wakati huo Maureen ulikuwa kama uko na kama miaka ngapi hiyo wakati?
Nilikuwa na miaka kama 15.
Ulikuwa mdogo.
Akakuja akanitongoza. Sasa si mimi nikajua labda amenipenda, tunaweza saidiana pia.
Yeah.
Akanipeleka kwake, tukaishi na yeye. Sikujua yeye ni nani. Mimi nilijua ni boyfriend nimepata. Kwenda kwake tukakuwa tunaishi poa, akajaribu kuniwekea maisha mzuri at least nisahau hiyo poverty ya kwetu. Lakini yeye angeweza tu kuniraise mimi, lakini huko nyuma haezi.
Yeah.
Tukakaa kama miezi kama 2 3, akataka akaniambia nataka tuongee. Nikamuuliza kuhusu nini? Mimi nikafikiria labda tunataka tuongee vile tutaanza tutajenga familia, watoto nini.
Mta move on, mtaendeleza life poa.
Akaniambia hapana. Mimi sikukutongoza ati juu ya nini. Mimi nimekutongoza kama business partner.
Ah, tena ilikuwa mapenzi. Ai.
Haikuwa mapenzi. Nikamuuliza aje? Sasa kabla niambie amenitongoza kama business partner, sikujua ni nini inaendelea, bado sijajua kama ni gang. Tukakaa sasa ile harakati tunatengeneza nyumba nini nini. Nenda tukapatana na bunduki.
Ah.
Nikasema sijaiona nguo za polisi huku, bunduki tena ni ya nini? Si nikachukua simu nikampigia. Msanii ni aje? Kuja home kidogo. Ajui namuitia nini, akakuja. Mimi sasa hiyo najua ndio mara yangu ya kwanza. Ndio mara yangu ya kwanza kuona nini? Bunduki. Sasa ilinistua.
Bunduki we.
Lakini yeye akinitongoza alikuwa anajua anatongoza mtu ni nani. Alikuwa anajua huyu mtu kitu, hiyo kitu haiwezi mstua.
Ya juu pia hukuwa mchache, yani ulikuwanga ule watoto wenye ambao si wala, yani si wa kufinyiwa virahisi.
Nilikuwa pia yes, ai silalishi, huwezi mtumia vibaya hivyo.
Yeah.
Lazima tuongee. Sasa ikakuwa ni aje? Wewe kamu. Akakuja. Akapata wewe kwanza nimeogopa, najua kwanza askari wote wameniona. Akaingia. Nikamwambia hiyo ni nini? Akaniambia acha ufala. Acha ufala. Wacha mambo mi. Unajua pia upande mwingine ni bebo.
Mambo mingi.
Sawa, ukumbuke hivyo.
Lazima tena utulie tena.
Unajua lion lazima lion utii.
Eh.
Kaona pande nyingine pia ni msanii. Mimi ikakuwa ai, lakini tukirudi kweli si kitu poa. Unajua gavani akina nani?
Yeah.
Akaniambia the end of the day tutakaa kwa mchezo sana. Tena si mimi nitakuwa naingia kwa scene. Unaona, nikajiambia basi kila mtu ako na talent yake, labda ndio hiyo.
Yaani so ukakubali kuingia biashara na bado baki kwa ndoa. Juu pia ndoa unaipenda, ukikumbuka kwenye umetoka huko nyuma, maisha venye ni magumu.
Sasa ikakuwa mimi ni noma.
Alafu umeonjeshwa life tena ukaona hapana.
Alafu pesa ya gangster ni tamu, unajua naishi leo.
Ah.
Sasa ikakuwa nini? Wewe nataka tufanye biashara. Nikamwambia biashara gani? Na mimi naona hapa kuna bunduki. Nikamwambia mimi mwenyewe sijui kutumia bunduki.
Sawa. Sijashika bunduki. Itakuwaje?
Wa.
Akaniambia wewe kazi yako tu ni moja. Wewe utakuwa mtu wa
Kusafirisha sasa.
kusafirisha.
We.
Sawa. Ikakuwa mimi nitakuwa mtu wa kusafirisha. Ikakuwa ukifaulu mtihani ya kwanza utakuwa wewe uko sawa. Ikakuwa ni sawa. Nikumbuke sasa itabidi nimeingia kwa hii mchezo juu naona italeta pesa at least pale nyuma vitu zikuwe poa. Ikakuwa mchezo ya kwanza bunduki inafaa ipelekwe Rongai.
Wewe ndio unabeba.
Mimi ndio inafaa nisafirishe.
Sasa unaambiwa peleka mahali fulani.
Hii bunduki inafaa ipelekwe mahali fulani, lakini vile nitabeba bora tu wasikie nimefanya nini?
Imefikishwa penye inahitajika.
Nimefikisha.
Wa.
Nikasema nitafanya nini? Si kidogo nilizaliwa pua, lakini kuna ile akili ya kuzaliwa ile ya Mungu. Unaona? Na kila kitu mtu fanya, Mungu mpatie time.
Ni kweli.
Na chance.
Yeah.
Sasa ikakuwa aje, hii bunduki siwezi beba na gunia. Siwezi beba na handbag.
Ilikuwa bunduki kubwa ama hizi ndogo?
Ni ndogo, tusiwezi katu tudogo.
Aha.
Ikakuwa siwezi beba na gunia, siwezi beba na handbag. Tafanya nini? Tafanya nini? Lakini sababu kuishi ghetto maisha unajua lazima upige hesabu haraka haraka.
Wa.
Nikaamua niaje, mtu innocent ni mtoto. Tena siku zote serikali haijawahi shuku sana mwanamke. Sasa hii ndio serikali imejua mwanamke ni kitu mbaya. Lakini siku zote mwanamke ni kitu mbaya.
Kwa hiyo wanawake tumeishi tukiwa wazuri.
Ah, pretender huyu mtu ni mbaya sana. Usiagree, yani sawa. Sasa ikakuwa nini? Sina mtoto ati wangu hapa. Ikakuwa mtani maisha ni ngumu.
Aya, na wakati huo ulikuwa hujapata mtoto.
Mtoto nilikuwa sijapata. Ikakuwa sasa nitafanya nini? Na majirani mkiishi unajua tu nani anaishi hivi nani anaishi hivi. Nikaambia mama nani, si unisaidie mtoto juu naona anakusumbua, unamtoka kufua nini? Tupige hata raundi alafu
Oh, ndio sasa ubebe mtoto, ubebe pia bunduki ndio mtu atajua tu ni mtoto peke yake uko naye.
ndio nipate vitu zangu sasa.
Wewe ndio ulikuwa mjanja kweli.
Mambo ya Mungu. Sasa ikakuwa nini? Jirani anipatie mtoto. Mtoto niende naye kwa nyumba. Nilikuwa na carrier za kazi. Nilikuwa na carrier kaa 8, kala tofauti tofauti. Ikakuwa sasa huyu mtoto nimtengeneze vizuri, nimweke kwa carrier, nijiload bunduki zangu, nisafirishe mpaka Rongai. Hapa situmii gari za barabara, asitumii gari za personal, kuna Uber, Ni mimi niende kwa barabara ningoje gari. Pale napeleka hiyo bunduki nishaambiwa. Sawa. Mimi nitaambiwa peleka kwa duka fulani. Sawa. Kuna Masai fulani anauza hapo makaa, nini weka hapo. Unaona? Mwenye amekwambia upeleke atakwambia nimepata. Sawa. Sasa itategemea ni parefu aje. Aya, na hii biashara inalipa aje? Inalipa kulingana ni urefu gani? Sasa hapa Rongai interview yangu ya kwanza ilikuwa ukipeleka ni 3,000, kurudi 3,000. Imagine mtu wangu.
Ni ngiri 6. Ukaimagine ngiri 6 one day.
Mimi ndo kikaka.
Na sasa hiyo hujachika hiyo ngiri 6 umekula shida huko.
We. Kwanza hiyo ngiri sita nimeshika wanao hivi.
Ai! Biashara gani itaingiza hiyo pesa na one hour?
Lakini bunduki imelaaniwa. Once ukiona bunduki kuna kile kiroho kuna inakuingia. Sawa. Bunduki ni kitu kiko cast. Ikakuwa vile niliona ile bunduki mimi nilikuwa na ile roho nini. Sasa ikakuwa biashara ni wapi kwingine tunaweza inafaa tupeleke. Sawa. Ikakuwa ni aje mtoto wa Ndei, Naivasha, huko unaona?
Mkaenda sasa ukaingia biashara sasa.
Biashara ikakuwa imeiva. Biashara ikakuwa imeiva sasa. Tukasafirisha, nikasafirisha bunduki, biashara ikakuwa iko poa. Biashara ikakuwa iko poa sana. Hakuna askari ananishuku. Juu saa nikishachukua mtoto wangu, niingie kwa gari. Si unajua ukibeba mtoto bado unaweza kaa naye kwa gari. Ako na hizo. Na siku zote askari angeweza kunishuku. Kwanza nikiingia wananisongea, "Hey, mama mtoto nini?" Unaona?
Alafu wewe ni msichana mdogo, wanaona ka innocent pale.
Bado unaona? Inakuwa hakuna mtu sikuwahi shukiwa na hiyo story ya kusafirisha bunduki. Na nilifanya sana. Ikafika mahali ikakuwa pana. Tukae chini tena. Sawa? Wizi ni kama ndizi. Iko na mizizi unashika. Sasa ikakuwa tufanye aje? Hii kusafirisha haiwezi.
Sasa umechoka kusafirisha sasa.
Sasa tusafirishi.
Oh, sasa mnataka sasa tena chini.
Lazima unatoka kuna viwango unajua. Huwezi kaa tu mahali pamoja kama nani.
Oh, sasa nakwambia. Soka upgrade.
Hey, ikakuwa tukae chini, tuchore.
Tuingie biashara gani ingine? Unaona watu wanaiba sahi bado wajijui. Sawa. Juu hizo nyakati zetu kukuwa na M-Pesa, kukuwa na CCTV. So mambo ilikuwa ni shavaa.
Ai, nyinyi mlikuwa na bahati bwana, eh.
Sawa. Na unaweza pata mtu ni mwizi anatumia bunduki lakini hata hajaua.
Mm.
Sababu si mahali tulikuwa tunaenda kuiba, lazima huwezi enda kuiba mahali hujapangwa. Unaona? Tungeweza kuchukua, tungekuja kuchukua lazima tungepangwa.
Mm.
Na kama vile timu kio timu mnapanga ni aje kuna kitu natafuta jeshi, kila mtu ni binadamu na anataka.
Mm. Mm. Na nataka.
So ungepata si kazi ni rahisi juu siku zote binadamu akiona bunduki anaogopa.
Bana wanaogopa, hiyo ni kawaida. We hata saa hii.
Ikakuwa tufanye namna gani? Tuingie highway. Highway Kangemi.
Ah.
Ikakuwa huko highway kuna mtu lazima travel na akiwa Mluya. Disemba hapo. Ai, afadhali wamdai rent lakini aende home.
Mm.
Sasa ikakuwa ni aje? Huyu Mluya anataka kwenda labda home, anataka na shughuli tofauti. Kuna mwenye anaenda kujenga vitu tofauti, kuna makuku.
Mm. Mm.
Unaona?
Haki.
Ikakuwa wale watu pesa sasa si ndio hiyo.
Sasa mna target sasa hao.
Ikakuwa huyu mtu sababu kabla tuende kwa scene mpaka utafu. Hakuna rahisi, lazima ufanye research, tutafanyaje? Ikakuwa huyu mtu anaweza kuwa anaenda home amebeba pesa hata na bag. Sawa, pesa zimebebwa na bag. Ikakuwa sasa tufanye nini? Ni tuongeleshe wenye umbwa. Mwenye umbwa ni dereva na makanga. Mwenye umbwa huwezi mwambia nataka ati kuingia kwa hii gari niibie watu. Ah ah. Ni tukae chini.
Mlipe kama wasafiri sasa. Yaani mnajitolea mnalipa fare.
Hatulipi fare.
Mm.
Already tumelipa huko tayari, tunakaa chini.
Oh.
Tunaongea na dereva. Mtu alisema watu wasafiri bila makanga pia alichora. Sababu huwezi iba peke yako. Sawa, so dereva kuiba, kuchora watu waibiwe si rahisi saa hii. Ikakuwa tuongee na makanga na dereva, mtakula kitu fulani.
Mm.
Pia mna bargain, si ati wanakulange mmeweka, juu pia wana risk.
Wanalinga. Oh, pia wanarisikia by the way.
Si labda kazi unatumia hizi mabasi za kampuni, unaona umeandikwa.
Ni ukweli.
Inakuwa sasa dereva, share madereva na makanga itoshani. Sawa, share ni tofauti. Dereva anapewa kitu yake, makanga anapewa kitu yake. So hiyo gari ikitoka ikienda, wanajua kitu inaendelea. Hata labda already sisi tuko ndani ya hiyo gari. Sawa, sisi tutakuja tough. Sisi tutakuja a a. Tukielewana, tulirob. Sawa. Basi kuna inabeba watu wangapi? Karibu 60 kitu.
60 something.
Sawa. Hiyo basi unapata hatukuwa na hizi smartphone sana, kulikuwa na hizi katululu.
Mm. Mm.
Tutaingia ile gari, tuko armed. Kwa jeshi kama mtu tatu nne. Kama hao mtu tatu already wako na bunduki ziko on. Sasa mimi nilikuwa peke yake muman. Sasa tukienda scene kama mimi sina bunduki, mimi nalindwa. Lakini bunduki nimefikisha huu.
Ishafikisha
Nishafikisha. So hii biashara mtalipa mara ngapi?
mara mbili.
Niliingia kwa scene na bado nilileta mzigo.
Wa.
Okay, na maybe before uendelee, maybe tungependa kujua ama watazamaji pia wangependa kujua maybe hii bunduki ambayo ulikuwa unasafirisha ilikuwa ni ya polisi ama ilikuwa ni ya nani na ilikuwa ni ngapi? Juu tumesikia mara leo unaweza peleka Rongai, ingine unapeleka Naivasha. So maybe tungejua maybe ilikuwa ya polisi ama ilikuwa ni yenu tu, lakini mlikuwa nazo ngapi?
Hii bunduki ya kwanza kununuliwa mtaa ilinunuliwa na bunduki ya serikali. Sawa. Yaani polisi. Wewe ni rafiki yangu. Polisi pia ni rafiki ya mwizi.
Mm.
Sawa.
Hiyo ni ukweli.
Ukiona mwizi ameuliwa, huyu polisi amemkula sana, sasa amejua huyu atatoa siri. Unapata huyu mwenye alikuwa anakula na aende atamuua. Sasa inakuwa wewe ni rafiki yangu na unajua mimi nafanyanga nini. Lakini ningependa sana hata kuwa na bunduki.
Na bunduki.
Polisi anapenda starehe. Unaenda unahire hata room mahali unamwacha kwa starehe. Unakomboa hizo nguo zake zote. Sawa, pamoja na hiyo bunduki.
Oh, no, no wonder anajiulizanga. Unapata mwizi bwana amevaa full uniform.
Ametoka wapi? Sawa. Sasa hiyo akikukombolesha, amekukombolesha kama 1 hour, 2 hours. Sawa. Labda ile pesa amekwambia utampatia kama nusu. Ukirudi bunduki hizo nyakati ilikuwa inauzwa 60,000, dogo 80. Umeenda umerob kama 300, 1000, 100,000. Hujanunua yako. Sawa. Bunduki yetu mtaani ilitoka kwa polisi. Through kwa haya hizo nguo zao nini ni?
Okay, Pia maybe tungependa kujua maybe ile wakati ulikuwa unasafirisha hizo bunduki, hakuna changamoto yoyote uliweza kupitia, hujaishikwa ama hakuna siku yoyote mtu amewahi kushuku kwamba huyu madamu amebeba kitu ambayo si nzuri tangu fanya, yani before sasa uingie ile ya kuiba, uko hiyo wakati ya kusafirisha sasa.
Siku nashukuru Mungu nilikuwa innocent, lakini kidogo watu wa mtaani walijaribu kushuku, ai, huyu mama Orientes huyu, lakini hawakukuwa ile
Naona umebadilika, overpay time sana, umeanza kupiga turuku.
hawakukuwa ile tung'ang'ani, unaona? Lakini vitu kaa hizo.
Era
Lakini polisi wako nishuku. Serikali wako nishuku, mimi sikuwa ing'ang'ana. Sababu kitu ya kwanza nilikuwa natumia kitu innocent, mtoto. Sawa, siku zote mtoto mdogo. Sasa unaona hata gari inaweza pata accident, lakini mtoto atafanya nini?
tabaki
Mambo ya Mungu, unaona? So mimi nilikuwa kwanza nikifika mahali nasongewa. Sababu ya nini?
ya mtoto ukae vizuri.
Ya huyu mtoto. Sawa. Sasa polisi hakuwahi nishuku. Hakuwahi suspect hata kidogo, lakini mimi ndio nilikuwa Kisumu.
Okay, na pia umesema ulikuwa unabeba mtoto. Huyo mtoto alikuwa wako, na kama si wako, maybe pia ulikuwa unagawia huyo mtu mwenye huyo mtoto pia mapato kidogo ambayo utakuwa umepata hiyo siku ama vipi?
Lakini siku zote wewe unauliza kwa chifu na unaona bendera. Mtoto si lazima nilete ya maragwe. Sawa. Huyu mama mzee, labda mzee ameenda kwa mjengo haijakuwa. Yeye na yeye ni wa mlango. Nikuja nikimpatia 1000, nikimwomba mtoto ataninyima.
Alafu mama ni kama yeye hakuwa anajua mnaenda biashara gani. Yeye alikuwa anajua tu ni ile tu anatembea na mtoto wake, ile tu anapenda kubeba beba mtoto wake, alafu anakuja unampea kakitu.
Mama aje. Mama ajui. Mama alikuwa ajui.
Haya, alikuwa anafurahia rafiki.
So mtaani mimi ukisema unataka kunioa si rahisi. Juu kwa watu watatu kuna mwenye atakwambia mama dada ni chafu. Juu ile kwa treat. Mama ningekuja niko na ka shopping alafu ya macho shi.
Shika.
Unaona? Hata mwenyewe atakwambia kwani tena uende raundi. Unaona? Hapo anajua ni biashara, ni biashara.
Na
Unaona? Sasa maisha mtaani ni ngumu. Mtu anaamini ukimrudisha ni sawa, usipomrudisha pia ni hivyo.
Kwa hivyo unataka kumaanisha huyo alikuwa amejipea, yani venye alikuwa anakupea huyo mtoto, alikuwa yani anakueleza venye unasema ati ukimrudisha ni sawa, usipomrudisha ni sawa. Kwa hivyo alikuwa amekupea hata na roho moja in case kitu happen ama vipi.
Hapana. Hapana. Yaani si unajua tu lugha za mtaani, lakini anaaminia nitafanya nini?
lazima utarudisha, yeye ni neighbor.
Nitarudisha. Lakini ukumbuke sikuwa natumia mtoto mmoja.
Oh, hapo sasa.
Sawa? Sitakuwa natumia mtoto mmoja. Huyu mtoto anaenda pia kigrow. Sawa. Na siwezi beba mtoto wako ati ako na meno zote kwa kari ya shuali. Sawa.
Oh, pia ulikuwa unatafuta tu tudogo tudogo.
Yeah, siko na the more una patana nafunga biashara yako.
Na unatengeneza urafiki mahali pengine.
Sasa vile mama ataanza kunishuku siku hizi siendi raundi na mwisho wetu tulie, lakini shika ya mazi.
Okay, na maybe tukibaki tu hapo kwa kusafirisha hizo bunduki, maybe kazi yako ambayo iliweza kukulipa vizuri sana kwa hiyo wakati ulikuwa unasafirisha, ulilipwa pesa ngapi hivi?
Kulipwa na nani? Na mimi ndio mwenye timu.
Na yeye ndio mwenye ako.
Kazi yetu ilikuwa ya timu.
Ile time ulikuwa unasafirisha, maybe si ulikuwa unasema unapewa 3000, maybe ni wapi ilikuwa mbali zaidi uliweza kusafirisha na ukaweza kulipwa pesa mzuri sana?
Yeah. Kuna mali nilisafirisha nikapewa 35,000.
Ah,
Sawa. Hapo ni Lodwar.
Kwa hivyo unamaanisha ulitoka from Nairobi to Lodwar na hakuna mtu yoyote aliweza kushuku kwamba umeweza kubeba chuma kama hiyo.
Lodwar ya. Nairobi to Lodwar.
Hakuna mtu alinishuku. Kwa sasa Lodwar sasa sikuenda na mtoto.
No.
Lodwar kuna udhaifu ya nguo za mtumba. Sawa. Nilienda kama mwanabiashara. Nikachukua tu nguo nikaruka kwa gunia kiroboto kama kawaida. Mtu akiona naona hizi ni nguo. Sawa. Na maisha pia mimi unajua huwezi nifikiria sana. Nikachukua hiyo bunduki. Nikaenda hizo nguo. Kwanza iliwekwa ndani ya buti. Sasa nilikaa nayo.
Aliweka mzigo ndani ya buti.
Na maybe mwenye gari haku notice kwamba umebeba ama ulipiga deal na yeye pamoja.
Hiyo ni kitu rahisi, singepiga na mwenye gari. Bado angetaka kunikata. Hapo sasa ni mwenye, hapo ilikuwa ni kufa dereva kufa makanga.
Na niulize, na pia wezi si wanaombanga Mungu?
Hey, mwizi ni binadamu, ni mtoto wa mtu. Sawa, kwa hizo siku zote. Na Mungu ni mtu mpoa sana. Mungu anapatianga msee chance. Sawa. Mungu hakunanga pesa mbaya.
Ni kweli.
Sawa. Lakini unataka kufanyia nini? Vile ulipata mara ya kwanza, Mungu ataona umefanyia nini. Sawa. Ukipata mtu sasa amepiga risasi amekufa, huyo Mungu ameona wewe. Pesa unapata lakini ikufaidi. Sasa tumefika hapo kwa hijack gari. Tungehijack gari hata mara tatu, magari tatu kwa siku. Sawa. Unapata tukiingia kwa gari, tuko na yellow paper. Hapa unaweka simu, hapa ni mawallet na pesa. Sawa.
Na gari inaendelea, inatembea, inatembea.
Inaendelea kutembea.
Tukafanya hivyo, tukarob, tukakuwa tunakuja tunagawana. Maisha ni nzuri sana, hatung'ang'ani.
Alafu kuna mmoja alikuwa anakaa karibu na dereva ndiye atishie dereva, ndio wenye wako kwa gari wajue amuko pamoja na dereva.
Obvious. Siku zote gari ikienda ni Nairobi, dereva ndiye anajua kitu inaendelea. Sawa, wenyewe mkipiga nduru ati mbona asimamishi gari? Ni masaa juu au kuna mahali nafaa ushuke. Sawa, juu huwezi tushukisha pia town.
Na in case mtu afike basi anafaa kushukia stage fulani na mjamaliza kazi, dereva hakuna kusimama.
Lakini jamani, watu wakipanda gari country bus wanaenda Western.
Wanaenda ushago.
Stage ya kwanza ni wapi? Si ni Nakuru?
Yeah.
Eh? Sasa tutafika Nakuru.
Eh?
Sawa, hapo tu.
Mnangoja ya kurudi Nairobi.
Afika hapo unapanda unalipa ya Nairobi sasa, unakuwa tu abiria pia. Sisi tumetoka sisi kazi. Naingia shuttle hapo kwanza, unaingia hapo unakula, unaoga. Tunarudi nyumbani.
Na maybe before uendelee, juu kitambo tulikuwa tunaona ukisafiri kwenda sehemu mbalimbali kama Western wapi, ilikuwa mnapita mahali kama hapo Kangemi, mnashuka, mnaingia police station na hiyo gari, wanaweza kuwakagua hizo bag kama umebeba visu nini inatolewa kwa boot. Kwani hiyo gari ilikuwa haifanyiwi inspection hiyo time ama vipi? Maybe utueleze hapo pia.
Wacha nikwambie, polisi na dereva ni kitu moja. Hii gari already iko kwa deal. Sawa, huyu mtu anafanya kazi mbili yake na mama Gendo, sawa. Tena polisi bado ataongeleshwa, mambo mingi ni ya nini? Sawa.
Ya, na by the way hata mimi nasafiringi kwenda mbalimbali na hizo mabasi azisima abakaguliwangi.
Eh. Hakunanga basi kaguliwangi.
Abakaguwangi.
Hakuna polisi vile anafika si traffic sana anataka yake. Traffic akipewa pesa, usiona akimpewa kwa mkono, hata inaanguka chini na atachukua. Ako hapo after nini?
Pesa.
Pesa. So hiyo gari dereva sana amepita hiyo barabara, anajua pahali kuna traffic, mahali kuko hivi. Yeye ndiye anakuchorea, unaona? So sisi tuko tung'ang'ani. Sawa. Tukarob, tukarob, tukarob mara ya tatu. Sasa hiyo ni kama ndio ilikuwa ikuwe final.
Okay, maybe before uendelee, the first time hiyo gari kurob, mlirob labda shilingi ngapi hivi maybe?
Mara ya kwanza sisi tukirob gari, tulikuwa tunarob gari, tunachukua pesa na simu.
Na simu.
Sawa. Ile siku tukienda kuhesabu pesa, mwendangi mnahesabu kwanza. Sheria ya mwizi ndio hiyo.
Eh.
Sababu nyinyi wote ni waizi. Waizi mshaiba, sasa waizi wanafaa ugawane keki. Sasa hizo pesa zinamwagwa hapo. Sawa. Hizo pesa zikimwagwa hapo, tukitaka kugawana hizi pesa, tutagawana tukiwa na nguo ziko na mfuko, ni juu hakuna mwenye ana trust mwingine. Tutaenda hapo tu.
Eh, juu mnaweza kosania tena pesa.
Mnakosana hata mtu anakupiga risasi.
Wah.
Ndio hata mwizi anapiga mwenzake juu ya hiyo pesa. Na kuonyesha hii pesa imetoka kwa mdomo ya simba. Sawa. Sasa inakuwa tukiingia hapo tunatoa nguo. Ni room fulani. Ni mahali wanatujua pia hizi hoteli. Unaenda pesa zinawekwa hapo. Labda mlirob hizo masimu, mmepita. Mtu pia anaendeleza wizi sana ni broker. Sawa. Broker hata umpelekee nini? Hata kwambia sina pesa. Sawa. So unapata hizi simu tukipelekea broker ni mingi. Tutamwambia ati kila bei. Unamwambia hizo simu
Mnauza kijumla, mnapeana kijumla.
kwa hizo simu zote kila moja ni 300 300. Unapata tena hiyo pesa broker amewapea, mko tena mna expect pesa tena kama hiyo. Unaona? So unapata mkienda kugawana, unapata huyu amegawana kama ka 150 hivyo, unaona? Na mkojesha mtu kama hii ine. Sasa hapo mkipiga hesabu mnapata ni aje tu pesa fulani. Unaona?
Sasa wewe na mtu wako si mlikuwa mnaenda kwa nyumba na pesa mob?
Sasa si unajua tulikuwa partner.
Eh.
Tulikuwa na pesa mingi. Lakini sasa hapo unajua nilikuwa biashara mara tatu mimi. Bibi, naingia form na bado mimi ni msafirishaji.
Ah. Sasa ndio ulikuwa ni mzito, yani ulikuwa
Sasa nilikuwa nalindwa sana, hata walikuwa hataki nicheza mbali. Alafu vile watu walikuwa wanawajua wakiniona nao, mimi nilikuwa sitongozi ovyo mtaani. Ulikuwa mtongozi ovyo ovyo juu atakutokea. Wewe ni nini, unaona? Na ukikutokea ukujia tena jembe na bunduki. Sasa mimi huku nilikuwa sitongozi ovyo ovyo. Juu wanajua huyu ni bibi ya waizi, lakini sasa hawajui kitu inaendelea, unaona? Sasa sisi biashara ya highway ikakuwa iko sawa sana.
Sasa nikuulize, ulikuja ukafanikiwa na watoto sasa? Kama bado unaendeleza hiyo kazi sasa.
Si nikuulize si ninaishi na man. Sawa. Na after shughuli hakuna, wacha nikwambie siku zote hakuna kitu tamu kama sex. Tusidanganyane.
So venye umesema mliendelea na wizi, maybe unaweza endelea kutueleza venye mlienda Nairobi ya pili, ya tatu, hivyo hivyo mpaka ukakuja maybe ukapata mtoto. Maybe unaweza endelea mahali ulikuwa umeachia hapo kidogo.
Kutoka hapo kwa hijack gari hapo.
Hapo
Kuhijack gari.
Sasa tumehijack gari, tumehijack mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, biashara imekuwa sawa.
Mm.
Sasa tukakuwa shughuli na imeiva, tumeingia gari, tumehijack.
Mhm.
Kwa hijack tukarob watu wote wa mama. Sasa kulikuwa na mama mmoja. Sawa? Huyu mama alikuwa hajawahi kuwa na simu. Na mtoto wake anaishi huko anafanya kazi ya nyumba. Sasa huyu msichana akamuita huko. Kumuita huko. Kwa hiyo harakati akirudi home mamake akampea hiyo simu. Simu za kitambo zile Siemens nini, akampea hiyo. Sasa ameingia kwa gari anasafiri ako sawa, ako na simu. Tukamrob. Sawa. Nikumbuke mimi ni Mluya. Sawa. Ule mama alibonga, aliongea. Unaweza kuwa wewe ni mrude, lakini kuna msemo unaweza toka uone siendelei vizuri.
Vizuri.
Ai, nikauliza ule mama, na sasa sheria pia yetu ya gang waruhusu urudishe. Hata kama tukikupata kwa gari na wewe labda ni mamangu ama ni anti yangu ama nani nakujua, nitakurob. Nitakurob, lakini baadaye ndio nitakutafuta nikwambie wewe acha mambo mimi. Juu nisipokurob wewe, huyu atauliza mbona hujarob huyo. Unaona? Sasa ikakuwa sheria ya hiyo hakuna kurudisha nini kitu umechukua.
Kiki.
Lakini vile mama ule mama vile aliongea nikaona we itakuwa ni ngumu sana. Na sasa vile tuingia kwa ile gari, hakuna mtu anakuanga amenotice huyu ni nani. Juu once ushaona bunduki huwezi notice huyu ni nani, nani alikuwa nani.
Mm. Ni ukweli.
Huyo mama hiyo sasa unajua mnachukuanga kuanzia mbele mkienda nyuma.
Mkienda nyuma.
Hiyo basi ni refu. Katika ile hali nikamwita ni gani? Tena kwa Kiluya tu bado. Ashaniambia fulani. Sasa tuko tunajua haiko chini kwa simu. Nikachukua nikampatia. Sasa katika ile hali mimi niko na bunduki. Sawa? Niko na bunduki juu tulikuwa watu watoki. Niko na bunduki, niko na vitu tumerob. Sawa? Nirudishie ule mama. Katika ile hali au vijana wakienda kutoka nje walipigwa nini?
Sasa
Risasi. Na maskari, sasa maskari walikuwa wamewangojea, lakini vile askari wanatoka, unajua wanajuanga huyu ni nani. Ile kwa piga, ukumbuke huyu dereva, hii gari haiwezi pelekwa station. Atiende kuhojiwa au tumeibiwa, hapana. Si already nishaongea na dereva. Huyu dereva mimi ndo nilikuwa nawapatia pesa. Sawa. Huyu dereva hizi sema huyu amekuja kurob. Juu akisema kazi yake itafanya nini?
taisha.
Sasa wote tutamwaga nini?
Unga.
Unga. Inakuwa everybody for himself, God for us all.
Okay, maybe hapo kwa kusema mlipigwa risasi, hiyo sehemu ilikuwa ni wapi na ilikuwa vipi mpaka askari waliweza kufika hiyo mtaa then wakaanza kumiminia wengine wenzako risasi maybe?
Hapo ni Kangemi. Tumetoka Westlands tuko Kangemi hapo, sawa. Hapo kwa bridge. Hizo nyakati wizi ilikuwa mwingi, sawa? So unapata askari bado anakula na wizi na bado anatafuta waizi. So ikakuwa mapolisi wako everywhere. Sawa? Kushika mwizi not easy. Mtu anaweza kushikia mwizi ni mwizi mwenzake. Sawa? Juu huyu askari bado akijua unarob kitu mzuri anakuonyesha mimi kuna askari aliniambia nikuue alafu nikule.
Hataki kuharibu kazi.
Ukipata wewe huyu mwizi ameuliwa, askari amemuua, ndio alikuwa anakula na yeye. Juu ameona huyu amekula sana, ameiba sana, na wakijua kazi yangu itafanya nini? Itaharibika.
Taharibika
So kabla wajue
na kumaliza.
anamaliza.
So maybe wewe ulikwepa aje hiyo mtego maybe hiyo siku sasa vile?
Sasa mimi nilikwepa mtego juu ya nini? After huyu mama kumwambia kumrudishia huyo, nikarudi nyuma sasa.
Ukarudi nyuma upeleke.
Si mimi sasa si niko nyuma, inafaa sasa nilikuwa natoka.
Unatoka
Wale ndio walitangulia, mimi nilikuwa natokanga mwisho.
mwisho.
Sababu mwanamke ashukiwe kidogo pap tena ingi.
Kabidi ukakaa.
Nilikuwa na ule mama na ule mama kwa mara mimi, sababu ile gari ilikuwa ni unaona?
Tena wako na uoga pia ndani ya gari.
Unaona? Sasa hao hesabu yao ilikuwa ni hao wanaume. Juu waliona vile hao wanaume wametoka mpaka na bunduki.
Na bunduki.
Sawa. Huyu mama ndiye alinisave. Huyu mama akaliata pesa ni mtoto wake. Ilibidi sasa tena nasafiri. Sawa. Nilisafiri.
We?
Nilisafiri. Nilishukia Naivasha.
Okay, umesema huyo mama alikusevu na ulitueleza hapo awali kwamba hiyo siku pia ulikuwa na bunduki. So maaskari hawakuweza kuingia ndani ili waweze kukagua kama uko na hiyo silaha ama vipi,
Na
Maskari
iliendaenda vipi?
maabiria wengine.
hawangeweza kuingia ndani juu already dereva na makanga uonyesha intention kuna shida ndani. Sawa. Na siku zote askari aongeleshangi raia abiria, anaongeanga na nani?
Oh, by the way. Na makanga na dereva.
Makanga na dere. So si already tu nimewakulisha. Sawa. Mimi ndio nilikuwa nawapatianga pesa, si wacha wale vijana. Ni mimi ndio nilikuwa nafanya nini? Nawapea. So hakuna vile watasema kuna mwizi amebaki juu wakinitoa siku zote mimi ni mwanamke sitakubali ni
Na tena wenye wako ndani ya gari hawaja complain.
Unaona? Ukiwaja complain, unaona? Sasa ikakuwa hakuna vile utasema. Mko sawa, tuko sawa. Hata nikishuka dereva alijua nashuka.
Gari yasonge.
Kwa hivyo nataka kumaanisha abiria wote ambao uliwaibia bado pia walikubali wakasema hakuna mwizi ndani.
Unajua walikubali sababu hakuna abiria alishika sura yangu. Sawa, tukiingia kwa gari tunaingianga wa au wengine smiling face ati nimekuja kutoa ah ah. So utajua ni nani. Unaona? Kama mimi ni mtu mmoja utajua ilikuwa ni sura fulani, lakini huyu unaona?
So maybe unaweza endelea pia mahali tumekukwamisha kidogo.
Sasa huyu mama akanisave. Mama kunisave. Nikashuka gari Naivasha safari.
So ye huyu mama yeye alijua wewe uko pamoja nao.
Alijua sababu si nilimrudishia Kenya alitaka. Juu maongezi alitoa yenyewe ndio ilifanya wale vijana wakakufa, sababu nikienda kurudisha kuna mle tuliletana na yeye.
Eh.
Wacha ufala, nikamwonyesha nini? Mimi ndio kusema nikairudisha. Huyo mama tukienda akakuwa ananiongelesha kwa Kiluhya tu pole pole, hata ungeweza kujua. Mpaka ananionyesha aje Mungu ako na kitu nafaa ufanye. Hivi fai. Sawa, mpaka ananiambia hata msichana wangu anafanya kazi ya nyumba, unaona? Nikamsikiza, lakini the end of the day siwezi shuka niache hizi bunduki kwa hiyo gari. Sawa. Ikakuwa sasa wenzangu biashara imeisha. Sasa timu wamekufa.
Oh, waliuawa hapo kwa hapo.
Si waliuawa. Ikakuwa timu imeisha.
Pamoja na mzee wako juu sasa
Ikakuwa timu imeisha. Timu kuisha, mzee inakuanga sasa watoto wakuja wazaliwe. Inakuwa si nimekuwa na msanii, tukakuwa na yeye nimezaa, amegongwa. Sawa. Wachali wa wizi ni very romantic sana. Sawa. Wewe ukikuwa rafiki yake na bibi yake, yeye akufe bibi yake atakutunza sana vizuri. Atakuwa anakujulia hali nini, usijali ati nani alikufa. Unaona? So atakuwa anacheza vile ule mwingine alikuwa anacheza. Jua hizo wakienda kurob, mtu akisema leo naenda kununulia bibi yake kitu fulani, wote wanafanyanga hii hivyo.
hivyo.
So ikakuwa hapo kwa kuzaa, huyu akikufa mwenzake ananirika, anarecover juu hawezi taka.
Ai.
Ikakuwa ndio hivyo. Ikakuwa sasa mimi nirudi na mzigo zangu, nikashuka Naivasha, nikaingia room, nikajitengeneza, nikaload vitu zangu poa, nikahaya taxi.
Pesa uko nayo.
Nikarudisha, nikakuja nikaingia. Mtaani kucha, mtaa wamenishuku tu. Lakini wanajua huyu ni bibi ya waizi.
Oh, hawajui pia wewe kama unacheza hizo.
Hawajui kama mimi ni kikaka kabaridi. Ikakuwa sasa nimebaki na bunduki, wenzangu wamekufa. Sasa nikisema nianze kutafutana na wengine itakuwa ni mambo ingine. Sawa? Na nikisema hii bunduki, hizi bunduki niko nazo, niuzie wale waizi najua, watanirusha. Sawa? Watanirusha. Ikakuwa haiwezi. Mimi nikuje mtaa nijipange nihame. Sawa? Nihame niende mtaa ingine. Nikaenda Dandora. Dandora hakuna mtu ananijua sana. Kuna marafiki zangu huko wananijua lakini si hivyo. Sasa hizo nyakati za Dandora ndio stupid sasa hapo. Unajua polisi stupid.
Mm.
Mimi nikaenda Dandora. Kwenda Dandora sasa nimejiambia hizi bunduki sasa mimi nitabaki mtu wa kukombolesha. Sababu walikuwa wanaenda kuiba nao mimi nitakuwa mtu wa kukombolesha. Niko na bunduki na niko na bullets. Ikakuwa hivyo. Kuna wale walikuwa wananijua.
Mm.
Nikaenda nikaishi pale Dandora Dunia. Hapo stage 2.
Endelea tu.
Tuendelee.
Nikakaa hapo Dandora, nikakuwa nikaenda nikakomboa nyumba hapo Dandora, nikaishi hapo.
Mm.
Ikakuwa nafanya nini? Hizo bunduki ni za kukombolesha.
Mm.
Ikakuwa nakombolesha. Na kabla niende Dandora nilikuja kwanza nikakaa Kibra, nikakomboa nakombolesha, lakini nawaambia msiibe Kibra. Huku ni home.
Mm. Mm.
Msiibe juu watanichomea, watataka kujua nani mwenye hizo So walikuwa wanafanya hivyo.
Mwenye hizo vitu. Na vizuri wanachikanga masharti.
Kijana anakuja, anakomboa bunduki, anakomboa na risasi. Wanaenda. Sasa mahali shida ikakuja ikakuwa sana. Bunduki unajua inanga pro, inanga mwenyewe. Hata askari amebeba lakini anajua hii ni mbaya.
Mm.
Sawa.
Na maybe before uendelee, tungependa kujua maybe ulikuwa na bunduki ngapi hizo time sasa ya
Hizo za kukodesha.
Baada
kukodesha?
Nilikuwa na tatu. Hizo zo tatu, hakuna polisi aliwahi recover.
Ulikuwa
Hizo tu tatu. Ikakuwa mimi nimekombolesha huko kidogo Kibera kidogo, lakini msiibe huku. Nilikuwa nasikia wanakombolesha wanarudia. Ikafika huku mtaa wa kwanza wananishuku, "Hey, Maureen haendi kazi."
na maisha iko tu tamu tu.
Tena ukiona marafiki wanamtembelea, hapana wewe Maureen hapana. Kuna kitu inaendelea. Lakini kabla hapo ndio niende nihame Dandora, nikakuja nikashikwa. Raia wakaona hapana. Sasa raia wakaniambia niaje, wakakuwa utaenda kutuonyesha waizi. Utaenda kutuonyesha waizi.
Kwa hiyo harakati za mob wananipiga nini nini. Kuna polisi alikuwa ni ako kwa plane. Sasa sikujua ni polisi. Akanishika. Akaniambia ukienda hivi hao watu watafanya nini?
Takuwa
Watakuua. Si mimi nikajua nimetolewa kwa mdomo wa simba, kumbe ndio kwa mdomo wa simba. Nimeshikwa na nani?
na polisi sasa.
Polisi. Si nimegraduate sasa, hata kasimu niko na katachi.
Mm.
We, simu yangu kumbuke tena screen saver ni bunduki ni Seska. Sawa? Sawa? Nimeshikwa. Mimi kushikwa tunaenda hivi. Ayo. Si mimi naona tunaenda police station tena. Kwani tena nilikuwa nishikwe.
Ah.
Kidogo kidogo askari amenishika, mimi nikaona. Si mimi nimezoea kupea askari kitu yao.
Mm.
Kuna mahali askari wanafika wanachoka. Hata kama watakula hiyo hongo ni kama mganga. Mganga unajua anaweza kuganga aone hauponi, akutume hata kwa pasta zake ni transfer.
Eh, amue tu. Ni ukweli eh.
Wewe. Aya. Ikafika mahali ikakuwa hapana. Polisi raia wamekataa, nikashikwa. Nikiangalia yule askari pia akona ulemavu ya kiatu, nikajua si mimi kuwapatia hongo ni kitu si ngumu. Chambia yule askari acha mambo mingi. Acha mambo mingi. Mimi niko na ngiri 20 ya. Akaniambia ai hapana, mimi nataka cheo na wewe. Nikamwambia cheo ni Mungu anapeananga cheo, si mimi. Ikakuwa kidogo Kurusa, kidogo Kilimani.
Wa.
Alikuwa anamaanisha nini akisema nataka cheo na wewe?
Sasa hataki ya ongo, sasa wamepata ule mwizi walikuwa wanatafuta.
Hata kiongo sana. Sasa anataka aseme yeye ndiye amekuchika.
Sasa nikipeleka huko lazima atapewa mawe, unaona? Nikamwonyesha cheo tu ni God. Mimi ndio Kilimani. Kufika Kilimani wanipeleki kotini, niko kwa sel. Mimi mwenyewe hata mimi na request kotini lakini wanipeleki.
But bunduki zako ziko nyuma.
Bunduki zangu ziko area, ziko very safe sana.
Mm.
Ikakuwa sasa nimekaa Kilimani kama wiki. Raia mtaani imejua huyo lazima ako Lang'ata. Sawa? Huyo lazima ako Lang'ata.
Mm.
Na ukumbuke hiyo Lang'ata nimekuwa nikienda tu kwa pesa kidogo kidogo, lakini sikai sana.
Lang'ata.
Kidogo niko Lang'ata. Hata kuna nyakati nilikaa sana. Hata huyo madam anashindwanga nilikufa. Jua nioni. Sawa.
Ulikuwa customer yani.
Nilikuwa customer nikapata pia huko biashara Lang'ata, biashara inaendelea Lang'ata ndani ni chafu. Wale wanawake bado wanatumikanga vibaya. Sawa? Ikakuwa sasa niko Kilimani, sikupelekwa kotini. OCS huko wakaniambia nataka tuonane na tuongee, kuja kwa room yangu. Nikaenda kwa room yake. Nikashindwa, kwani tena form ni gani? Si mimi najua mtu akishikwa anafaa apelekwe mbele.
Mm.
Ikakuwa hapana. Nataka tuangaliane vile tutaangaliana hivi. Hiyo meza yake ameweka kila kitu, hizo mali za bunduki nini za serikali ziko hapo. Yeye mwenyewe hata akoona. Sasa nikashindwa, huyu tunaweza kuwa tunataka tuambiane nini? Kidogo makosa alifanya huyo OCS, alinipea time. Kaniambia ukiwa ready utaniambia tuanze nini? Tunafaa tufanye.
Mm.
Ile akili kidogo ya kuzaliwa hiyo nini nini, akili ya ugangster nikaitumia vizuri, nikajua nataka kunipima kama najua hiki.
Ukaitumia vizuri. Kintu.
Kama nitaitumia. Ai, lakini mimi ni yule maskini jeuri. Nikakuwa sawa, niko sawa, tunaweza anza simu. Kaniambia tunataka tuangaliane dakika
Tatu.
3. Nikajua sasa huyu anataka
Tulia kidogo. Umesema alikuwa ameweka hizo mabunduki pale na akakuambia ukiwa ready uniambie.
uniambie.
So alikuwa anamaanisha kwamba maybe huyu nikimpea muda anaweza chukua hii anishoot.
Anirikave.
So ndo alikuwa anajaribu kupima. Okay, na wewe uko kwa mjanja.
Na mimi nikajua wewe
Hey, hey.
bado, bado di bado. Mimi sikuenda training lakini ningeenda uso.
Mm.
Sasa ikakuwa ni aje? Uko ready? Niko ready. Sawa. Tukakaa akajiprepare. Kake kalikuwa tu kadogo lakini mimi najua ni nini ako nayo. Tukaangaliana. Tuliangaliana tatu, nilimgongea 7. Sawa? Aliita ule askari alikuwa amenishika, sorry, alikuwa ni Mkamba. Alimuita, akamwambia, kwa nini unahangaisha msichana innocent? Sawa, huyu mtu hajui chochote. Mimi kando namwambia nini? Mkubwa, mimi naonanga tu bunduki vile mmebeba hivi. Hata sijui. Sijui hata tunaulizana nini. Ule OCS alikuwa ni Mkikuyu, alikuwa very kind. Mali yako kama hapo haishi sana. Huyo OCS kwa hiyo akaniambia, masaa yake ikafika kwenda home. Akanibeba kwa gari yake, akanidrop hapo Mocha. Sawa.
Nikarudi mtaani.
Hakuna evidence.
Hakuna evidence. Si raia wakaenda na hakuna shahidi. Sawa.
Na maybe hata wewe venye uliona amekubeba nini, hukufikiria kwamba hata umpeka kitu ama uliona ukimpea maybe italeta shida ingine pia?
Ningempea kitu angejua kuna biashara naendelesha.
Ni ukweli.
Sasa mimi sina kitu.
Hapo umechoma.
Kwanza alinidrop nikamuonyesha. Sasa sijafika, si mimi ni wa Kibera. Sina fuata nipande gari nyingine, akanipea 50 bob.
Ya fair.
Sina kwambia alikuwa very kind huyo OCS. Nikaingia mtaani. Lakini kikuja nikajua wa raia utajua tena umerudi, juu alikuwa anajua wallahi huyu arudi tena. Juu kulikuwa vijana walikuwa wameiba saa hiyo huko mtaani, wamepiga dereva amekufa akileta mali za duka huko. Sasa kumeharibika. Kumeharibika, yani hakuna mali raia kijana anataka kupatana na polisi. Na sasa mimi kulikuwa kukiharibika hivyo, nawapigia simu, ni aje rada ni cha?
Ni cha.
Usitoke. Ikakuwa ni aje, nimerudi. Kurudi sasa ile uchovu ya cell nini, nikaoga, nikaingia kwa room yangu kulala. Lakini nikaambia anti yangu, ai, sisikii kama niko poa. Hao Wajaluo kuna ka group walijiform. Walikuwa wanajiita Maturi. We, walikuwa wakikushika, wanakuwa hata mbele ya mamako. Sawa? Ikakuwa ai, mimi nasikia nilale kidogo. Sasa nikaanza kulala mapema. Nikaingia nikalala. Lakini kwa hiyo yote nikaambia niaje, nifungieni mlango na kifuli. Mimi na trust kifuli siku zote. Una kifuli? Haya, na trust sana kifuli. Nikamwambia nifungieni ndani na nini? Na kifuli.
Na kifuli.
Kunifungia ndani na kifuli nikalala, nikalala. Unajua ile nililala mpaka hata sikujua kuna partner niamke. Kulala. Niliona ni kama naota. Nikasikia watu wanaongea hii. Kuongea nje ni wale maturi sasa kaleka group kameku, juu walisikia nimerudi. Kwanza kufika hivi mmoja akasema, ah, je, je, je. Kuna kifuli. Mwingine akasema, ah, hizi ndio masaa zake. Hizi ndio masaa za mtu wangu.
So wakae wakungoje.
Walikaa. Na mimi mtoto wa Mluya niko ndani.
Kumbe uko ndani.
Sipumui mpaka nimefika mahali naambia Mungu punguza, punguza pumzi. Juu naona nikipumua wanasikia.
Wanasikia.
Mpaka mmoja ananiambia, mwingine anasema huyu kesho watampata kwa transformer. Akikuja tu huyu naona niko ndani. Walikaa, kifuli iliwa prove wrong.
Maybe ilikuwa ni masaa ilikuwa ni wakati gani? Maybe ni mchana ama siku?
Usiku walikuja around kitu saa 6. Walikaa hapo mpaka saa 9.
Sasa walikuwa wamekuja wakumalizie dozi.
Sasa sisi tuliko biashara yao walikuwa wakichunga, sasa walikuwa wameshikananga na maaskari, wakipata mwizi wanapigia askari.
Ama wanaua.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ndio kazi yao. Na wakiona si wakuitwa askari wanakuua. Sasa ikakuwa mimi wananingojea. Juu wako sure nimetoka se.
Lakini wewe walikuwa wakuue.
Mimi ilikuwa waniue. Sisi tulikuwa shaambiana huyu kwa transformer, sawa. Walikaa mpaka saa 9. Kifuli kiwa prove wrong. Lakini jirani yangu anasikia si ninaendelea. Sawa. Walienda hivyo saa 9, niliwapatia dakika 10. Nilitoka.
Tena. Haogopi kutoka tena ukipatana nao.
Hata afadhali nipatane na mwizi aniibie, lakini sasa hao wakinipata watafaa kuniua. Kwanza hata sasa mimi najua nilikuwa na prefer afadhali nipigwe risasi. Sikuwa na prefer nipigwe na raia juu kifo ya raia ni uchungu. Sawa? Risasi unajua hata mlio peke yake inakuua. Kama uko na karoho kadogo mlio peke yake inakuua hata hujakufikia. Sawa? Ikakuwa mimi nitoke. Hapo ndio nilitoka na mali zangu, ndio nilienda sasa Dandora. Sawa.
Au kubeba kitu kwa nyumba isipokuwa mali yako sasa.
Sasa si niko na mali, vitu zitakuja. Vitu ning'ang'ana na vitu za nini ati nguo? Ah ah. Nguo kuna supermarket mbele.
Na maybe nikuulize, hiyo time ulikuwa unatoka na kwa bahati mbaya maybe ungekutana na hawa hiyo group na uko na hizo mali zako, ungewamaliza ama ungejisalimisha kwao?
We? Ndio unasikianga kuna Mungu, hakunanga bahati mbaya. Bahati mbaya ilikuwa ishapita juu already kifuli imeprove wrong. Wameenda wamelala. Sawa? So nilikuwa sure wako.
Na venye mimi naogopanga kulala kwa nyumba kama nimefunga kufuli.
Aya, wewe hujui sasa. Ikakuwa sasa mimi nitoke. Kutoka niende wapi? Dandora. Kuja nikatumia, sikutumia line ya hiyo njia ya Ngumo, sasa nilitumia namba 8. Kuja nikapanda gari nini town, nikaenda Dandora. Si nilikuwa na pesa, nikodesha nyumba, nianze maisha. Lakini niko na nini?
Na pesa.
Niko na asset zangu, niko na bunduki zangu bado. Huku Kibera hakuna mtu aliyeenda nayo akakufa. Ikakuwa sasa nimefika Dandora huko, mimi si mtaa yangu, mtaa yangu ni Kibera. Huko sasa mimi ni mgeni, lakini niko biashara juu huko pia kuna waizi. Kuna wale bado wananijua. Hizo nyakati kuna yule askari anaitwa Stupid. Stupid alikuwa ni moto. Sawa. Stupid alikuwa afanye kesi ati sijui mmepigana, sijui yo, a a.
Lakini niambie Stupid kuna bunduki mahali fulani.
Isha wewe.
Ai. Stupid hakuwahi nishuku hata bado. Na nilikuwa area yake akiwa Kinyago police station. Kwa hiyo vijana nilikuwa nakombolesha nao walikuwa kuna dumping site iko hapo kubwa sana. Au vijana mchana wanashughulika tu na hizo matakataka, lakini masaa zake
Ndio customer.
wanakuja, ai, wanalipa mzuri. Nikakombolesha. Sasa ikakuwa ni kama Mungu pia anataka kunitoa kwa hiyo
Mchezo.
Nikikombolesha, akienda airudi. Ikakuwa ndio hivyo.
Ananyang'anywa.
Anyang'anywi. Si unajua bunduki haina expert.
Manapotea nayo.
Sasa alienda kuiba naye na akapata kuna serikali akapigwa.
Yeah.
Akapigwa risasi. Akipigwa risasi na serikali sana chukua hiyo bunduki.
Mm.
Hiyo bunduki kaenda hivyo. Kabaki na mbili.
Kubaki na mbili.
We kidogo mwizi ni kama fundi.
Mhm.
Fundi unaweza anajua kuwa anatengeneza kitanda mzuri lakini analalanga chini. Juu ukikuja siku zote atauza. Nikaona labda ilikuwa ni bahati mbaya. Roho inaniambia hiyo ni swara imetoka juu vile wenzangu wali labda ni nuksi kutoa. Nikajipea moyo. Ya pili nikapeana. Tena same same ikaenda shughuli. Ikurudi. Unajua napeana na bullet, nilikuwa nakombolesha pia hizo bullets. Yeah. Ndio waliniacha pia na bullets. Nikakuwa nakombolesha. Akaenda akurudi. Lakini sasa akikodesha sana kuachia pesa. Akurudi kwa tena nani alikufa? Hata unasikia fulani alikufa. Unajua huwezi toka uambie watu ni mimi ndio nilimpea bunduki.
Mm.
Itakuwa ni vibaya.
Na maybe kwa wale ambao ulikuwa unawapea hizo bunduki, ulikuwa unawaamini vipi? Ulikuwa unashuku kwamba mtu anaweza chukua hivyo na anaweza kukuseti ama apotee na alafu baadaye unakuta mtu amekuja anasema wewe ndio ulimpea hiyo nini?
Napotea nayo.
Unaona damu zinashikananga. Sawa. Unaweza kuwa tu umejifanya wewe ni hata una mambo mengi lakini mwenye kando yako anajua wewe ni nani. Unaona? Alafu bado mimi nilikuwa ni mafia. Hiyo bunduki bado ningekombolesha, umeinsist sana nikupee. Nitakupea na bado nikutumie wengine nikwambie ni aje. Endeni mniletee ile bunduki.
Eh, anaraundia.
Sawa. Sawa.
Na mi nauliza, alafu okuanga hata na rafiki yoyote, tuseme kama venye wanawake mnapenda kuwa na marafiki, okuanga na rafiki mwenye
Mimi marafiki zangu ni ile nipate wako mahali wanakula starehe nini, wanalemewa rada. Unataka aje niwachafulie mimi nime? Lakini mimi sikuwahi fanya biashara na mwanamke. Ati nani? Mimi biashara yangu ilikuwa na wanaume. Sikuwahi fanya biashara yote ya bunduki na mwanamke. Mimi ndio nilikuwa mwanamke peke yake.
wa
Sasa ikakuwa nikapeana ya pili. Tena ya pili kwenda ikurudi. Ikakuwa we nimebaki sasa
kabaki na moja. Sasa ukaamua ukalinda ako kasa kenye umebaki nako, so kalinda sana.
aka moja. Mungu akiamua kukushusha na kushusha mtu wangu. Hata ukimbia kanisani ati nimekuja mapema, utashushwa ukiwa kanisani. Sawa. Ikakuwa sasa nimebaki na hii moja.
Mhm.
Hii moja sasa hata sikukombolesha.
Mm.
Hii moja sasa ni best, alikuwa ni best ya mtu wangu. Yeye akaniambia niaje. Kuna biashara imeiva mahali. Ni biashara kwanza vile alinichorea niliona iko sawa, petrol fulani imeiva nini. Nipe mraa. Nipe jembe. Niko full. Akaniweka sawa, nitarudi nitakurecover mama. Unaona?
Eh, kaona sasa nimepata mtu wa kuniokoa.
Nikamwaminia. Ule ndiye alinipigisha somersault. Sawa. Sawa. Ule alienda akapigwa, bunduki ikabaki, hakunipea pesa hata sikumuomboleza.
Ameharibu biashara.
Sasa hata mama yake nitamwambia ni juu hakuna kitu ameleta. Hakuna benefit ameleta.
Hata ukaambia wazazi wake pole.
Hata hawakujua nini. Hivyo hivyo marehemu uzoe kaburi. Sawa. Ikakuwa ndio hivyo. Sasa
Kumbe ni Mungu anaanza amefanya kazi yake sasa.
bunduki zimefanya nini?
Ah.
Zimeisha.
Mm.
Mimi niko Dandora sasa, bunduki zimeisha, nitafanya nini? Na rejea Kibera nimechafua we. Huko nimechafua. Na kwa siku zote home is the best. Na sasa nirudi wapi?
But ulikuwa na savingi kapesa ama ulikuwa na spoil tu?
Mimi nilikuwa unajua mimi ndio nijiingize kwa hii mchezo ama ndio nikubaliane na kukaa na huyu boyfriend.
Mm.
Niliona labda nikikaa na yeye nita change life ya kwetu.
Mm.
Sawa. Madhangu ni mtu alikuwa ni mgonjwa, diabetes imempiga macho, akona ugonjwa sukari, haoni, unaona? So pale ikakuwa ni kama mimi ndio wale walikuwa wakubwa wangu mbele yangu wakakuja wakakuwa walikuwa washakufa.
Wakuokoa familia.
Sasa ikakuwa ni mimi. So nikiingia kwa hii mchezo nilikuwa najua naingia kwa hii mchezo nitoe kwa ile kumbe kuna kitu huwezi kutoka kwa umaskini. Hata. Sawa? Ikakuwa sasa nitafanya nini?
Kwa hiyo nyakati na hesabu ya watoto unajua pia inaongezeka.
Sasa hizi uko na watoto wangapi?
Hesabu ya watoto sasa inaongezeka, ni watu kwa watu wangapi? Watatu. Na kila mmoja si mwenzi, kila mmoja
Ako na mtu wake na babake.
sawa. Alafu na wazazi pia walizoea kaburi, sawa.
Ah.
Ikakuwa bwana nitafanya nini? Hao watoto wako na mother home.
Walizoea kaburi.
Sawa, wako na mother home, nitafanya nini? Na sasa nikakuwa nafikiria kuuza biashara, nikafikiria kuuza drugs. Nikaona huku Dandora sitashika, juu wanijui kama mtaa yangu. Na huku ndo nikuje waamini nimekuwa mtu mpoa, labda nianze kufanya kitu kaa hiyo.
Sasa ukatoka Dandora ukarudi Kibra tena.
Sasa ikakuwa nimerudi Kibra, nimeanza kufanya biashara ya kuuza drugs. Nauza waste ya cocaine, nauza mnanda, nauza chang'aa, nauza bangi.
Yaani umetoka kwa bunduki tena umeingia kwa drugs.
Sasa niko kwa drugs. Kwa drugs unajua bado tunacheza na polisi. Sawa, polisi unajua lazima kuja kuchukua kitu yao, ushuru.
Kabisa.
Lakini kuna wale polisi nikikuja kufunga hii biashara ya sasa ya drugs, polisi ile juu walikuwa wananisikia, hata wakikuja hao wakujia ushuru. Hata wangekuja ni wapewa ushuru. Lakini tena kidogo hata wangekuja kitu kama masaa 8. Wameambia huyo mtu si chang'aa peke yake anafanya nini?
Anauza
Anauza. Lakini mimi najua bunduki sina. Ama askari angekuja kwambia nani, nataka mtu fulani. Namwambia ona tusikosane. Tukosanie tu ushuru, sawa? Tukosanie ushuru. Hiyo mimi sijui huyo ni nani. Askari ungekaa kaa usikie ni aje? Ndio hawa. Watu nisha ceiling nini nini unashindwa nini nini? Ushuru nimelipa. Mama najua na bunduki, naambia mimi sijaenda kiganjo. Nyinyi mshinda kujua mtu ako na bunduki, mimi nitajuaje? Sawa. Ikakuwa ndio hivyo. Nikaanza kuuza nini? Hiyo
dawa za
dawa za kulevya. Ujue mwizi huyu chali nikiingia kwa maisha yake, mimi nilikuwa nafikiri nataka tujimake. Sababu pia nilikuwa najua maisha yake si poa, at least tutarob, juu aliniambia tutakaa sana kwa industry. Na sio sikuwa na shida juu niliona tutarob mara mbili nini. Huyu msanii alikuwa anaishi leo. Sawa. Tungeenda hata turob. Hii pesa hata nitatumia leo ishe. Akijua mwizi anaishingi leo. Juu anajua kitu tunatumia ni mbaya. Serikali wakinipata, ukipata mwizi anakaa kwa baa na hawa tu hawa sio mtu si mwizi, ana train. Lakini mwizi
Ama awakaangi sana.
mwizi anakaanga kwa baa dakika 10, 15, akienda sana 30 minutes. Ukipata mwizi anakunywa pombe mpaka chupa inaisha, huyo si mwizi, anajaribu. Sawa. Mwizi anaweza ingia kwa baa hata chupa 5 na soup kidogo na acha aende. Huyo kuacha anaonyesha nakuja.
Kumbe ameshaishia.
Sawa. Nakuja ukicheki meza Guinness 5, msanii anarudi. Same na nyumba. Utasikia mwizi anaishi Dandora, Kayole, wapi wapi. Unaona? Tena bado mwizi yeye hutumia, yeye huwa na wasichana wengi juu ya ma security yake. Huko kukinuka nitaenda kwa nani? Lakini ikifika siku ya nini miti kiteleza na nini, yani lazima ifanye nini? Nikakuja nikaingia kwa biashara ya drugs. Hao wasanii ukumbuke sasa nimekuwa victim, nimekuwa mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo hali unajua.
Wow.
Sasa ikakuwa nitafanya biashara gani? Hakuna kazi unaweza andika ukiwa mgonjwa. Si unajua? Ikakuwa biashara naweza fanya ni kuuza nini? Drugs.
Kwa hivyo ukiendeleza bado hiyo nini kazi, bado ulikuja tena ukapata ugonjwa.
Sasa si yeye kwa hiyo harakati ya kuwa gang.
My goodness.
Sawa. So ndio nilikuja nianze kuja kuuza drugs, nilikuwa niko affected. So nikajiambia hakuna job naweza enda kujifanya. Nikaamua nijiandike, nikauza hiyo cost, hiyo waste ya cocaine na bangi na chang'aa. Bangi mimi ni champagne natengeneza mwenyewe, naifunga, naiweka soko. Sawa. Nikafanya hivyo. Nikakuja nikapata hizo mnanda, hizo vitu situmii. Mimi nikiingia kwa hiyo gang nilikuwa situmii hizo drugs. Ikakuwa hizi drugs si poa. Ikakuwa hizi drugs si poa. Unapata mimi pia mahali naishi mimi ugaidi wasee. Unaona? Unapata mimi mahali naishi, unapata mahali mimi naishi, mimi huongelesha pia kuna hizi ndoa zinaharibikanga, unaona? Mimi naitwa Maureen. Lakini ukija huko mtaa utanipata kama Mamlaji. Kuna Mamlaji.
Mamlaji.
Wewe utakuja huko ukitafuta Mamlaji mnono, mtu mnono hutanipata.
Yeah.
Lakini hapa upstairs mimi ni mnono, mimi ndio mlaji. Mimi ni mlaji upstairs.
Yaani we ni mulaji upstairs.
Si kwa mwili, acha na hizo mwili.
Kimwili hivyo.
Bado najua kupea advice kwa watu wenye wako kwa ndoa.
Vibaya sana. Tena upande sana napenda sana kutetea boy child. Huwezi kudhulumu boy child in the name of love. Nakukataza. Sababu pia ni mtoto wa mtu.
We mamlaji.
Sasa ikakuwa kuna wale wanakuja, mamla, huyu mtu wangu nini nini, kuna wale wameoana. Mtu wangu hata paka siku hizi hata anakula mnanda hata hawezi ni sex, unaona? Nashindwa, na mimi ndo nauza. Naona sifai. Nikaona haifai. Pepo kama mnanda haiwezi na hiyo ndio kitu tamu kwa siku zote. Na kama huwezi ipiga, sasa si afadhali niwachane na hii biashara. Nikaacha story ya kuuza mnanda. Ikabaki mimi nauza nini? Chang'aa na bangi. Nimeuza bangi sana. Nimeuza chang'aa sana, nimeuza bangi sana. Hiyo mtaa hata askari wa huko hawezi ati a a. Juu wanajua nilitoka wapi nimefika hapa. Mpaka askari akikuja niambia mimi nimeachana na bunduki. Mimi nimeachana na bunduki ndio maana nimeamua kuja. Sawa. Mpaka nilikuwa naambia ukitaka mambo ukitaka tuishi vizuri, kuja uniambie vile tutamaliza wizi. Wacha kuja kuniambia ati nitoe bangi. A a. Niambie vile utashika mwizi, siku zote mimi ndio nitakwambia utashika mwizi. Kuna wale watu walikuwa wanatumia na washikia waizi ni aje. Sasa naenda mshika. Naambia ukitaka kushika huyu enda hivi na hivi na hivi na hivi. Hata gava imenitumia tu pia. Lakini mtu akishapata kitu anataka utasikia tu ako na cheo. Wewe bado uko tu pa.
Pale.
Nikauza drugs, nikauza chang'aa sana na bangi. Lakini bado hao tunauzia tunaongeanga. Unamuuliza kwa nini? Anakuuliza mambo ya life, maisha. Unaona? Unamuuliza bangi ukula inakufanyaje? Ukipata mtu anavuta bangi anaenda katakata watu, ni mtu ana ajui Kenya, lakini kuna ule anakuambia mimi nikivuta natulia, inisumbui, ndio nisifikirie sana. Nikakuja nikafika mahali nikaona bado the end of the day watoto wa watu wanafanya nini? Wanakuwa wasted.
Unakuwa arrested.
Unaona, already hata mimi mwenyewe ni wasted. Unaona? Tutafanyaje? Sababu wasted mtu anaweza sikiza tu bado ni mimi. Juu hata ningepata wakiiba. Kuna wale napata hata wakiiba. Lakini wanakuja bado kwangu unaonyesha hapana. Haifai. Unaona vile mmefanya hivyo?
We.
Haifai.
We mamlaji, sasa tunaona dalili ya mvua na tunaona story yako ni tamu na iko interested sana, iko na mafunzo mingi sana.
Tunakuja part 2.
So I hope tutakuwa na time tena ya kupatana na part 2. At least huko mayouth wenye wako huko nje, mimi naona unaweza wafunza mengi sana.
Mi kenye naweza ambia mayouth, mi nimedo kitu wrong. Nimeumiza, unaona? Kitu ya kwanza kwanza naomba msamaha. Ule mtu ana feel nilimnini anisamee. Ya pili, mtaa maboy wamekuwa wasted. Juu ya kitu ya kwanza, hawana shughuli ya kufanya.
Kabisa.
Sawa, hawana shughuli ya kufanya hata kidogo. Unapata uko idle, unaenda kwa drugs. Sawa. Mimi kitu naambia maboy, wizi hailipi. Sawa. Bunduki hailipi. Drugs hailipi. Utaishi kwa failure. Sawa. Kenye naweza ambia gava na huyo mkubwa huyo chipukizi. Sawa. Tafadhali tutafutane. Kuna ile family bado mtaa kuna talent kubwa sana.
Ukweli.
Sawa. Lakini sababu ya drugs ama kuna wale watu wakiwashika wana benefit na wao wanaacha pale. Unapata mtu anakuambia aje, mimi niliamua kuacha mpira nivute bangi juu kocha sana ananitumia vibaya. Unaona? Una mtu anakuambia aje, mimi niliacha kuimba juu ya nini? Manager wangu ananitumia vibaya. Sasa inabidi tupotelee wapi?
Vibaya.
Sasa unapata wasanii wakishakula bangi yao ni wanakumbushana na inabaki tujimake.
Kwa kama hizo.
So kenye naambia gava, tafadhali wakuja utembelee mtaa wetu wa Kibera, kuna talent, kuna watu wanaweza fanya vitu, sawa, lakini sababu ya poverty au wanakimbiza crime, wakimbize pia poverty. Na kama pia mimi ndio ni speak story yangu out, ni bado tu wewe uspeak yako ah.
Out.
Mo, kidogo nikuulize.
Asante sana.
Umesema umeua ama umesema wewe kazi yako ilikuwa kupita na vitu za watu?
Hata part 2.
Mimi niliwaumiza.
Eh?
Mimi niliwaumiza tu, sikuua.
Wacha tu
Acha
Okay, sawa.
haku atakuja part 2 eh.
sio tutakuwa na part 2. Yeah.
Hiyo tumeacha, hata nitaka nimuulize hiyo swali.
We, ni tamu.